Kama kawaida yetu jamani, lazima tusome swali kwa Kiswahili na Kizungu.
Shinde, utajua ni nani amechukua. Yeah. Ah, huko sasa.
Alafu baada ya hapo tutamkaribisha mtu wa gaming board ili atuambie ni nani ambaye amebahatika kwenye usiku huu wa leo. Wasiwasi, twende kazi.
Yep. Na mimi nilikuwa naogopa hiyo swali la Kiingereza. Kiingereza naruka. Ah, upo eh?
Usijali.
Haya basi.
Swali hilo hapo.
Kwa Kiswahili faster tu. Nani alikuwa mwalimu akaja kuwa mwanaanga na kufariki kwenye ajali ya ndege iliyotambulika kwa jina la Space Shuttle Challenger? Na jibu litakiwa uandike B, ambapo ilikuwa ni Christa McAuliffe.
Ndio.
Yeah.
Yes, haya sasa twende kazi kwa Kiingereza kwa wazungu.
A teacher by profession who became astronaut and died in Space Shuttle Challenger disaster.
Yes.
And you are supposed to say B.
And the answer was supposed to be B.
B, Christa McAuliffe.
Yes.
Yes.
You're doing well, Wasiwasi.
Thank you. And that is the end.
You're doing well.
Like,
Yes. So you mean that? So you mean that?
that one.
Okay. Kwa maana hiyo, kwa yule ambaye amejibu jibu B ndiyo ambaye amebahatika.
Ndio. Oh.
Majibu tumepata mengi sana, lakini tutachagua mtu huyu mmoja ambaye atakuja kushiriki kwenye draw kubwa sana ya kuja kushindania gari. Hivyo hatuna budi kumkaribisha Bwana Rasul ili uweze kutufanyia draw yetu.
Yes. Kwa hiyo pale anatikisa kwanza.
Anatikisa.
Ehe. Na neno kutikisa, kuna mitaa ukienda usema kutikisa wanakuelewa haraka sana. Katika ile mitaa yetu ya naniliu ya tikisa wataelewa.
Ipi hiyo?
Lakini hiyo pia inaitwa shuffling.
Ndiyo, shuffling.
Yep. Haya, sasa anaingiza pale mkono wake, anatafuta ile karatasi moja, anaitoa ile karatasi na anakwenda sasa. Sawa sawa. Naam.
Utusomee kwa sauti kubwa kabisa.
Sawa, namba yetu ya leo ni 212988751415.
Naam.
Mara ya pili.
212988751415.
Okay.
Yep, huyo ndio mshindi wetu siku ya leo, ambapo yeye anakuwa ameshapata nafasi ya kuja kushindania sasa yale magari matatu, au sio bwana?
Siku ya leo. Yes.
Ambapo huyu hapa naye tutampigia simu leo hii, tutapata fursa kuongea naye live na kumuuliza anajisikiaje kuwa yeye pia ni mshiriki mmojawapo wa kinyang'anyiro cha kuja kushindania zile gari tatu.
Yes, basi. Tutaongea naye leo live. Kabisa. Tatu.
Kwa sababu ukishapita draw unakuja kwenye mashindano.
Mambo ya Kwid, Ertiga, Mashindano yenyewe sasa. Ya, wacha tuzungumze naye.
Kabisa, ndio hivyo inavyokuwa. Aha. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wakati huu tunaendelea kumtafuta hapo hewani, lakini watu wote tuwe saizi makini kabisa kwenye runinga zetu na tuweze kufanyaje kuweza kujua mshindi wetu atakapopatikana ili tuweze kuongea naye na kuweza kumsikia vilivyo. Lakini kumbuka kwamba mara baada tu ya kuongea na mshindi wetu Sara, tutakuja na zoezi gani?
Zoezi letu tunarudi pale pale kama kawaida yetu, tunaenda kwenye mchapio na mambo mengine kama hayo.
Pale pale.
Lakini pia vile vile Wasiwasi, leo hii tukishamaliza kipindi chetu lazima tuulize swali chap chap.
Sawa sawa. Naam, ndio. Ndio.
Siku zote ahadi huwa ni deni, basi na sisi hatuna budi kutekeleza wajibu wetu kwa kuuliza swali chap chap, na atakayefanikiwa kujibu basi siku ya kesho tutakuwa na draw nyingine ya kuwapata washindi wawili ambao wataingia kwenye ile draw ya kuja kushindania magari haya matatu.
Naam. Ndio. Yep. Yep. Matatu. Yep. Basi ndio hivyo, tukiwa tunasubiria hapa, naona ndugu yetu gaming mko vizuri kabisa na kazi zinaenda vizuri kabisa pale. Au sio?
Sawa.
Labda kuna kipi kipi ambacho tunaweza tukipata kutoka gaming board kwa sasa ambacho labda sisi wa Tanzania wengine hatukifahamu?
Jipya hamna, ni yale yale tu ya siku yote.
Aha. Ndio.
Wachezaji wawe na amani kwa sababu tunasimamia ili wawe na haki ipatikane, na sheria na utaratibu uliowekwa na serikali na kusimamiwa na Gaming Board unafuatwa
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lazima sheria zifuatwe.
zote.
Aha.
Yes. Na sisi kama kawaida yetu lazima tufuate sheria, au sio?
Na watu wasiwe na wasiwasi. Ah, we sisi tena bila sheria nafikiri tungekuwa hapa saa hizi tuna shine namna hii.
Tuko vizuri.
Lakini la msingi wewe pia elewa kwamba leo tena tunatoa fursa nyingine ya kuuliza swali chap chap.
Yes.
Sara hajakosea. Huu ni mwongozo ambao tumepewa rasmi na sio mwingine bali ni Mr. Mchongo. Amesema wiki hii anataka siku mbili mfululizo swali chap chap liweze kufanyaje?
Liweze kuulizwa.
Kuulizwa.
Yes.
Na wiki hii anataka aondoke na washindi wangapi?
Watatu.
Watatu, ambao watakuwa wameingia katika kinyang'anyiro kile cha kugombania zile au gari tatu.
Gari tatu, mandinga, yani kilugha zetu huko kimjini mjini, ndinga tatu.
Mandinga. Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo wiki iliyopita tuliweza kuuliza swali Draw yake tumechezesha leo, mshindi wa leo tumeshampata, tunasubiri tu kuongea naye ili mambo yawe mazuri.
Tumempata. Ndio.
Lakini leo tena nakukumbusha wewe na wewe na wewe na wewe, hata wewe ambaye ulini ukaniuliza vipi na kujibu sasa kwamba swali chap chap linatoka tena leo, au sio bwana?
Kabisa.
Kwa hiyo wewe ukishaliona ndani ya dakika 15 lijibu, ili kesho tena tuje kuchezesha draw nyingine na wewe pia uweze kupata fursa ya kuweza kushindania hizo gari ngapi?
Gari tatu. Lakini pia wasiwasi ukizingatia kwamba siku ya kesho Mr. Mchongo mwenyewe kaamua ni watu hawa wawili. Hivyo hakikisha unajibu ndani ya dakika 15.
Ndio.
Yes.
Yep.
Tayari tushampata mshindi wetu wasiwasi.
Ndio, twende naye.
Wacha twende naye. Hello.
Hello.
Mambo vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Zena.
Zena, unatokea wapi bibi Zena?
Natokea Kibaha.
Zena, piga kelele.
Yoyo.
Unajua unapiga kelele kwa ajili gani? Au unapiga tu kelele?
Nasikia sauti ya Sara, nasikia sauti ya Sara.
Karibu sana Zena. Kwanza hongera sana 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 kwa sababu wewe leo umeibuka kuwa mshindi wa kuingia kwenye draw ya kuja kushindania gari tatu. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Wasiwasi, wacha endelea naye basi.
Naam, ndio hivyo Zena, cha msingi ni kwamba wewe sasa umekuwa katika wale watu 10, mmojawapo ni wewe hapo na umeweza kushinda, lakini naomba unikumbushe tu kwanza namba ile ya kingamuzi chako.
Yes.
21 29
Naam.
88 75 14 15.
Naam. Ndio. Wale hujakosea.
Namba ndio hiyo wasiwasi.
Na yeye ndio tulioitaja na yeye ndio kashinda.
Kabisa.
Kwa sasa Zena, cha msingi sasa hivi unachotakiwa kufanya ukae tayari kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na wewe na uweze kuelezwa nini kitafata katika kugombania zile gari tatu, ambapo kuna ile Alto K10, kuna New Ertiga na vile vile kuna ile ambayo Sara anaipenda ambayo ni Kwid, au sio bwana? Basi endelea kufurahia. Ila waambie watoto nao hapo nyumbani nao wasio na furaha hivyo, wapunguze furaha watoto, maana nawasikia huko hatari.
Lakini pia vile vile wasiwasi, Bibi Zena bado ana nafasi na yeye kushiriki mchongo kwa ajili ya kujipatia milioni 1, si ndio?
Kabisa, kama hujashiriki mpaka leo.
Kama bado hajawahi kushiriki mpaka leo,
Basi ana nafasi Yep. Haya Zena, bye.
Bye bye.